Bana, moja kwa moja Rushuli TV tumewapata hawa hapa Mateo Benedict pamoja na Rashid Bora, Rashid Zinge. Hawa hapa. Tambo zilikuwa nyingi sana wakati ambao walikuwepo mazoezini. Nipo hapa nianze kwanza na Benedict Mateo atuelezee kuhusiana na namna ambavyo hali ilivyo kuelekea tarehe 28. Leo tarehe 16, bado siku chache hapa, baraza inakuwaje?
Oh, safi safi.
Show kali
Alhamdulillah shokali.
au vipi? Bado zongo limeingia nini ile?
Albadili imeingia zongo.
Albadili imeingia zongo inakuwaje?
Oh, mganga katekwa huko.
Unawaambiaje bwana, umekutana naye huyu hapa Titi for Tati leo kwenye vipimo?
Yaani cha kumwambia kipi yani
Vipimo kwanza ipo fresh.
vya afya? Alhamdulillah nashukuru Mwenyezi Mungu. Tumepima afya na afya ziko vizuri kwa wote mabondia, hasa mimi na mpinzani wangu Zinge Katoto. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapo tulipofikia. Hivi yani.
Sawa, huyu hapa yuko hapa Zinge Katoto. Uliongea vitu vingi sana, mimi nataka sasa visikie hapa. Ndio maana nakwambia unamwambia nini hasa kuelekea tarehe 28?
Cha kumwambia tu tarehe 28 mimi sio mnyonge. Yaani acheze na mnyonge. Kwa kazi ipo tarehe 28.
Tarehe 28. Bado zile raundi 8 unaamini au zitaishia kati?
Yaani ufiti ndio utaongea, hakuna chingine. Yaani wenyewe nakwambia ukiwa uko fiti, hivyo vingine ni kama kachumbari tu. Kwa ufiti ndio unaongea, hakuna chingine.
Vitu naongea.
Ufiti ndio unaongea.
Mpaka sasa hizi asilimia ziko ngapi za mazoezi yamekamilika?
Yaani mimi nishamaliza kwa sababu hata muda wenyewe ushaisha wenyewe.
Shamaliza.
Kwa hakuna tena labda utaenda kambi, utaenda polini ukakae mapolini au utaenda sehemu ukakae kambi kwa ajili ya fight kama hivi, muda umebaki wiki moja na nusu, ni uongo. Kwa hiyo mimi program zangu nimeshamaliza. Hapa ni kusubiri tu kuta za Mwenyezi Mungu, tuwe na afya njema, tukutane usiku, lazima julikane nani bibi harusi na nani babu harusi, ndoa lazima ifungwe.
Ndoa lazima ifungwe. Bana, sio kinyonge sana Benedict Mateo huyo hapo. Nipo na mwanangu Zinge Katoto. Bana, walisema kama ni Zinge Katoto utakoma hiyo siku tena. Rashid bwana, inakuwa ni noma sana. Inakuwaje kwanza?
Da, fresh kabisa ndugu yangu, namshukuru Mungu.
Show kali. Mbona kinyonge swaumu au nini?
Ah, mna unyonge, ila tunajua tupo katika mwezi mtukufu, kwa hiyo hutakiwi kujifanya sana ile kawaida tu, lakini
Uzuri tarehe 28 Ramadhani inakuwa imeshaisha mwezi mtukufu. Wewe unasemaje sasa?
kama hivyo tumejiandaa vizuri na siku zimeisha, sina cha kusema, ila ringi ndo litasema siku hiyo. Mimi sina cha kusema, siku zishaisha, kwa hiyo hata ukisema unakuwa ni uongo, ni halisi. Tumombe Mungu, siku zilizobaki ni kadhaa tu kuelekea ukingoni.
Hali ya kiafya ikoje hapa? Nimeona umepima vipi?
Hali ya kiafya namshukuru Mungu, wote tupo salama mpaka unavyoona hivi. Yani mpaka tumefikia kwenye mahojiano, ina maana wote tupo salama.
Kwa ushindi uhakika.
Ushindi uhakika.
Unawaambiaje gang wale wanangu ambao walikuwa wanasema yes, yani ni shwa?
Wale wanangu wanajua kwa sababu kazi yangu sio ya kwanza, nishaonyeshea kazi nyingi, tusharudi sana na ushindi. Kwa hiyo hata wao wenyewe bado ni ushindi. Yeah, sina mengi ya kumwahidi.
Kwa mapema sana au vipi?
Mapema sana.
Bana, mambo ni mengi sana kuelekea tarehe 28, lakini Rushuli TV tutakuwepo pia live au vipi? Benedict Mateo bana, malizia kidogo. Mimi siamini kama yani tambo zile hapa unakuwepo umepoa. Mimi nitegemea labda kidogo utamchokoza.
Yaani automatic boxer yote anafanya mazoezi huwa haongei sana kwa sababu anakuwa ameshaishiwa nguvu, mafuta mwilini hakuna. Yaani boxer yote ambaye amefanya mazoezi yani yuko fiti, uwaga yani ile appetite ya kuongea ana. Yaani mimi ni boxer sawa, na huyu ni boxer. Jinsi nilivyokutana naye siku ambayo amekuja kusaini na leo ni tofauti. Kwa automatic mwenyewe pia amefanya mazoezi ya kutosha kwa ajili ya kunikabili mimi, na mimi pia nimefanya mazoezi ya kutosha kwa ajili ya kumkabili yeye. Na iheshimu kampani yake, hasa kocha Mourinho, na mheshimu naye mwenyewe, sio kama ni bondia ambaye ni mchovu, sababu ni boxer ambaye ana mechi 7, amepoteza mechi moja katika mechi 7, amedraw moja, ameshinda 5. Kwa hiyo sio boxer labda utasema utakaa kibarazani, utamsema, utamtupia madongo. Hapana, ni boxer naye ni mkali. Kwa mimi cha kuambia tu wana michezo, wana boxing kwa ujumla, tukutane tarehe 28 Brigade Stall Hall Mbezi Beach hapa. Kazi itakuwepo. Nani babu harusi na nani bibi harusi, ndoa lazima ifungwe.
Ndoa lazima.
Na lakini cha kumwambia tu Zinge, yaani achofundishwa na kocha yake. Kocha yake mimi ndo role model wangu. Kwa nimechukua vyote alivyofundishwa yeye. Kwa awe makini tu sije vikamrudia mwenyewe. Kocha yake mimi ndo role model wangu sababu Hamisi Mourinho ni boxer mkali. Yaani kocha kuwa ni kocha, alikuwa ni boxer mkali kabla hajapata mambo Mwenyezi Mungu amemkadiria. Ni boxer mkali sana. Kwa mimi na akili ni boxer ambaye ni mwalimu ambaye ana maarifa makubwa, kashapanda kwenye ringi, kashakumbana na madhaibu kibao ya ringi, anajua changamoto nyingi za ringi na anajua dabi ziko vipi. Yeye mechi yake ya mwisho nahisi alicheza na brother ambaye ni kapteni wetu Emmanuel Mwakyembe. Kwa hiyo ikatokea kama ilivyotokea, lakini yeye mimi nakiri kwa Hamisi Mourinho ambaye ni kocha yake Zinge Katoto, mimi ndio role model wangu. Kwa Zinge nampa taarifa kuwa huyu ambaye anakufundisha mimi ndio role model wangu. Kwa mimi ninapotoka mazoezini saa 5 asubuhi ile nachukua simu namwangalia Hamisi Mourinho, na napotoka mazoezini usiku namwangalia Hamisi Mourinho. Kwa hiyo ajue tu kuwa kuna vitu ambavyo yeye amepewa sumu za kuja kunikabili mimi, mimi nishazichukua kabla sijapewa.
Mapema.
Yaani nimechukua bila kuomba.
Bwana, unaamini kwamba kocha wako anaweza kukusaliti siku ya pambano?
Hapana, kocha hajanisaliti.
Hawezi.
Msikize vizuri opponent kauli yake, kaongea kauli nzuri.
Amechukua kila kitu.
Anakwambia ana role model wake. Ina maana kocha wangu mimi hajanisaliti, kocha wangu kasimama pale pale tuliposimama. Sema kama ni hivyo, mimi nitaongeza zaidi yani ya kocha wangu, yani kwa sababu kocha wangu sasa hivi yeye ka stop kidogo masumbwi. Kwa pale alipokuwepo yeye kanasa, mimi inabidi niongeze mbele zaidi. Kwa na imani mimi nitacheza zaidi yani kuliko kocha wangu yani.
Kwa ni muunganiko wa makocha wengine. Umechukua hapa au vipi?
Yeah, huo ni muunganiko wa makocha, sasa nitacheza zaidi ya kocha yangu. Kama bwana Mateo atasimama pale kwa kocha yangu, itakuwa ni nzuri na itakuwa mbaya.
Bwana.
Itakuwa ni nzuri kwa sababu kocha alikuwa ni mtu mzuri, ana distance nzuri, jabu nzuri nini, mchezo utakuwa mzuri, ila mimi nitachukua zaidi yani kuliko yeye.
Au nakubali bwana.
Jamani, watu wa Ubungo, Mabibo, Manzese, Mburahati, Kigogo, sawa, Tandale, sawa, Dar es Salaam kiujumla, Tanzania kiujumla. Hii sio ya kukosa. Chini ya Siriti Sport Promotion, Rushuli TV, Furaha TV, hii sio ya kukosa.
Ya kukosa
Ndoa lazima ifungwe.
au vipi?
Nani babu harusi, nani bibi harusi? Tarehe 28.
Tarehe 28 mimi ndo namaliza hivyo usiku wa Majabali, usikose. Rushuli TV pia tutakuwepo live kurusha au vipi?